Halo sasa. Salama salama.
Baba. Ndai.
Okay. Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu katika channel hii ambayo imejikita kwenye masuala ya Kiafrika, na leo tumebahatika kukutana na Mzee Msungu. Mzee Msungu ni mzee wa hapa kijijini Luganga wa muda mrefu na ana umri wa miaka 104. Ni mzee ambaye amekula chumvi ya kutosha, ana mambo mengi ya Kiafrika ya kutueleza sisi vijana na jamii kwa ujumla kuhusu maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo leo utakwenda kuzungumza na mzee Msungu, atatueleza masuala fulani ambayo amepitia, atatueleza kuhusu historia, alitokea wapi mpaka muda huu yuko hapa Kilolo, eneo la Luganga. Na unavyotuona hapa ni kwamba huku kidogo baridi ni kali, kwa hiyo yeye nyumbani kwake ni upande wa pili tu hapo. Asubuhi saa hizi imeshafika saa 6, lakini jua kuna wakati linatoka, kuna wakati linakuwa halitoki. Sasa jua likiwa limetoka kama hivi, inabidi anakuwa zake hapa, anakuwa anaota jua na kusalimiana na watu wawili watatu. Mzee Msungu, karibu sana.
Asante.
Kwa kuanza naomba mfahamishe mtazamaji majina yako. Tunakufahamu kama Mzee Msungu. Ehe, unaweza ukatufahamisha majina yako kamili zaidi kwa undani labda, na ulitokea wapi kabla ya kuja hapa Luganga?
Ni kweli mimi ni majina naweza nikakutajia. Kwanza nitaanza na babu msababu.
Ehe. Babu mzaa babu.
Babu msababu alikuwa anaitwa Hamanmutwa.
Amani Mutwa. Okay.
Babu msababa alikuwa anaitwa Chuma Ngatila.
Chuma Ngatila. Babu mzaa baba huyo. Okay.
Alafu baba yangu mimi alikuwa anaitwa Kasibule.
Kasibure. Okay.
Ndio mimi naitwa Emmanuel Kasibule Chuma Ngatila Hamanmutwa Msungu.
Mzee, naomba nisirudie, nibaki tu na Msungu. Unaweza ukarudia tena ili tupate vizuri, sababu nitaenda tu na hilo hilo la Msungu.
Msungu.
Kwa sababu ni maarufu sana Msungu. Yes, na kuna mwigizaji mmoja tunamfahamu.
Sawa.
Ehe, anatumia jina hilo. Nafikiri itakuwa ni ukoo huo huo, ubini huo tunasema.
Nadhani.
Ehe, hebu tamka tena majina yenyewe yanavyotakiwa kuwa. Emmanuel.
Emmanuel Kasibule Chuma Ngatila Hamanmutwa Msungu.
Ehe. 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 Msungu. Hayo ndio majina yake kamili. Sasa mzee, ningependa kufahamu wewe umezaliwa mwaka gani na ulizaliwa wapi na ulihamia maeneo haya wakati gani?
Mimi nilizaliwa mwaka 1920.
1920.
Nyakati ni kuzaliwa kwangu mimi nimezaliwa katika eneo moja ilikuwa tukiita Kilanzi.
Kilanzi. Okay.
Pale mahali tumekaa, nimekaa mpaka nikawa mkubwa mkubwa, nikiwa naishi mikononi mwa baba.
Aha. Okay. Samahani, Chilanzi kwa sasa hivi ni pale Lulanzi?
Lusinga.
Ni Lusinga.
Kwa sasa hivi inaitwa Lusinga.
Kwa sasa hivi inaitwa Lusinga.
Ndio.
Ila wakati huo unazaliwa 1920 huko Kilanzi.
Ilikuwa Kilanzi.
Aha, okay, sawa. Ehe, alafu ukawa unaishi na baba yako pale?
Nimeishi na baba yangu. Baba akahama kuhamia eneo la sasa, anahamia eneo la Lulanzi.
Ehe. Ehe.
Mimi nikabaki pale pale Kilanzi na babu.
Okay, na babu.
Nikawa nachunga ng'ombe kwa babu.
Okay, Lusinga ya sasa.
Lusinga ya sasa.
Aha.
Nimekaa mpaka nikawa mkubwa tu.
Ehe.
Baada ya kufa babu Chuma Ngatila, mimi na mimi nikafuata baba aliko.
Ehe. Okay.
Nimekwenda pale nimekaa kwa muda wa miaka kama mingi kidogo.
Okay.
Nikahama pale, tukahamia kijiji kimoja kama kwa sasa hivi.
Aha.
Nikahamia kijiji kimoja panaita Kilenga Pasi.
Kilenga Pasi. Ah, huku chini Napafahamu.
Hapo.
Ehe.
Baada ya nyakati hizo sasa na mimi mkubwa, tumekuwa hizi vijana kama hizi.
Aha.
Mimi nikawa ni mjumbe wa serikali ya Kijiji.
Kijiji, okay.
Kwa muda huo nilikuwa na kazi nyingi tu za upande wa kijiji.
Aha. Okay.
Nikawa ni mjumbe wa halmashauri ya wilaya.
Aha, okay.
Halmashauri ya wilaya nimefanya miaka kama 5.
Aha.
Wakanirudisha nikawa ni mjumbe wa baraza kuu la kata.
Baraza la kata. Kata hii ya Mtitu.
Kata hii ya Mtitu. Ni kwamba nyakati hizo wakiita, tulikuwa tukiita kata hii ilikuwa ikiitwa nani, ukumbi.
Okay. Ukumbi nyakati hizo.
Ilikuwa pana pana mno.
Ah, okay. Sasa hivi ukumbi imebaki kule.
Toka
Okay.
nimefanya miaka hiyo kwenye baraza la kata miaka 15.
Aha.
Alafu nikawa nimefanya na kazi ya mwenyekiti wa kamati ya shule pale Kilolo.
Okay. Shule ya Kilolo ya sekondari au msingi?
Shule ya msingi.
Ya msingi hapa ng'ambo hapo. Okay.
Nimefanya miaka 5.
Aha.
Baada ya hapo tena nikarudishwa kufanya kuwa mwenyekiti wa kamati wa mabalozi.
Aha. Mabalozi wale wa nyumba kumi.
Nyumba kumi.
Ah, okay.
Kazi ya nyumba kumi hiyo sema mimi nimefanya miaka 24.
Aha. Wakati huo ulikuwa umeshahamia hapa Luganga.
Tuko hapa sasa.
Luganga, okay.
Nilianzia kule kule na hata tunapohama kuja hapa nilikuwa mwenyekiti nani.
Kule Kilenga Pasi. Mhm. Ni kwa nini ulihama kule kuja kutoka Kilenga Pasi kuja huku?
Nitakueleza.
Aha, okay.
Kilichotufanya tuhame tuje huku nyakati za enzi ya ujamaa.
Naam. Ujamaa. Ehe. Ujamaa, vijiji vya ujamaa miaka ya 70 70 pale.
Ndio.
Aha. Okay. Ehe, ilikuwaje?
Nyakati hizo mpaka ikapatikana nani tukajiunga tuje hapa.
Ehe.
Mimi nilikuwa mjumbe wa halmashauri ya chama.
Ehe. Chama cha tano wakati huo.
Tukawa chama cha tano.
Ehe.
Tukawa tumeitwa kwenye mkutano kule chini unapoelekea waliko jenga sasa, wamejenga Wakina kule.
Ehe. Aha, okay. Hapo ukishuka na hii barabara ya kwa mtendaji hapo.
Unaelekea huko.
Aha. Ehe.
Unaelekea mjini huko.
Ah, kuelekea mjini.
Si wamejenga wale Wakina.
Ah, okay. Kiwanda kile wamejenga ukuta pale. Eh. Baada ya ukimaliza Utengule hivi, chini ya Utengule kidogo. Okay, sio huko. Ah, ni kama unarudi mjini.
Basi.
Kabla ya Ndiwili. Aha.
Basi sasa pale pale alikuja DC, alikuwa anaitwa Mwang'onda.
Aha. Aha. Okay.
Ndio akatangaza kwamba serikali imepanga utaratibu
Mhm.
wa kwamba kama watu wamejiunga, serikali inaweza kuwasaidia.
Naam. Aha.
Mimi nikarudi na swala hili kwa wenzangu sasa kwamba jamani, tulikokaa huko leo kikao kilikuwa ni kikao cha kusema kwamba kama watu wamejiunga, wameungana, serikali iko tayari kusaidia.
Okay. Mhm. Okay.
Hapo kanisani Kilenga Panza.
Ah, Kilenga Pasi kanisani.
Si palikuwa na wakilishi wetu waumini pale.
Ah, okay.
Basi wenzangu wakasema afadhali tuende. Tukaenda huko bana ni Kilolo pale.
Okay.
Ndio makao makuu ya maeneo haya.
Okay.
Tukaenda kumwambia katibu tarafa.
Aha.
Alikuwa anaitwa Matias Ndula.
Okay.
Akasema tulipokuwa kwenye mkutano kule walitamka hiki na hiki, je, mheshimiwa unasemaje? Akasema mimi sikusikia kitu hicho.
Mhm.
Sijui alikuwa anafanya nini.
Okay.
Lakini tulikuwa wote kwenye mkutano.
Aha.
Sisi tukaona kwamba haiwezekani. Mbona nilisikia mimi?
Okay.
Tukakutana tena pale pale kanisani petu.
Ehe.
Tukafanya utaratibu huo, tukatafuta kila mmoja atoe shilingi 1,000 moja moja.
1,000.
Shilingi moja moja.
Shilingi moja moja.
Moja moja.
Mtazamaji, shilingi moja wakati huo ni sio hela ndogo.
Tukapata shilingi elfu zikawa kumi na hizi.
Zikawa shilingi 14.
12.
12. Maana yake mlikuwa watu 12.
Basi.
Okay.
Tukamtuma mwenzetu, bwana, nenda mjini kwa DC.
Mhm. Aha. Okay.
DC Alipofika kule akauliza, akasema kwamba hakusikia, katibu tarafa hakusikia, akafunga safari mwenyewe akaja mpaka Kilolo.
Akaja huko. Okay.
Akamuita, tukaitwa na sisi.
Aha. Aha.
Akamuuliza, we siku ile ulikuwa pamoja na mimi pamoja na huyu mtu huyu mnayesimama naye huyu?
Aha. Aha.
Akasema mimi sikusikia hicho. Akasema nyinyi kumbe mkija kwenye mkutano hamsikiaji, mnafikiria mambo yenu tu.
Okay. Okay.
Nilitamka kitu hicho kwamba serikali imepanga utaratibu. Akasema sasa nawaambieni nyinyi mliojiunga, nenda mkaanze kufyeka mahali, angalieni mahali mnapojua pata wafaa, mwanze kufyeka, serikali itakuja kuwaona.
Aha. Aha. Okay. Okay.
Tukaanza huko, tukaja kuomba.
Aha.
Eneo hili lilikuwa la ukoo wa Mwango, kina Mwango, kama unaona Mwango
Mvango. Nawasikia Mvango.
na miti hii walipandaga wenyewe, sio?
Aha. Okay.
Tukaja sisi tukaanzia juu hapo penye seli, tukaanza kufyeka fyeka vichaka, tumefyeka vichaka muda kidogo tu, kama siku mbili tatu, kumbe DC amekwenda kupiga ripoti mbele kwa rais wa nchi kwamba kuna watu
Okay. Ehe. Aha. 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 Okay. Wakati huo rais ni mwenyewe Nyerere.
mwenyewe akasema kuna watu wamejiunga, sasa wale watu wanahitaji msaada.
Eh, mwenye nchi yake. Eh.
Baada ya kauli hiyo ilipofika kule, siku mbili tatu, alituma matrekta haya, nayo hayakutoka kule.
Aha. Naam. Mawili. Aha.
Agizo liagizwa kwamba nani, kampuni ya Ngongwa hapo ilikuwa na matrekta, sema nendeni mkafanye hiyo.
Aha. Okay. Ngongo walikuwa wanafanya nini pale? Maana nimeona kuna hadi bwawa lile, kuna zahanati ile.
Hai hii ndio yalikuwa mashamba ya nani wa wenzetu hao wakoloni.
Ah, okay. Ya wazungu ya.
Sasa palikuwa na kampuni ya walikuwa wanalima ngano ya
Ah, Nyerere akaagiza kwamba trekta zitoke pale zije kusaidia.
ije kufanya
Ah, ise jambo zuri sana.
ndio zikaja hapo trekta zikalima, na sisi tumefyeka silima, tulilima kama karibu ya eka 40 huko juu.
Ah, okay.
Basi
Na hao kina Mvango walikubali kuachia hilo eneo?
serikali imetamka
Hakuna namna. Huwezi kubishana na serikali, utakuwa ujipendi.
kubishana, maanake ardhi sio ya wewe, mali ya umma.
Eh, ardhi ni mali ya serikali na actually hii ardhi yetu yote rais ndo anaisimamia. Kwa sasa rais akishasema,
Basi baada ya muda kidogo wamepoteza poteza watoto mambo yangu leo, wengine nikajaribu kuandika sina. Sasa
aha,
tukasikia jamani, mliojiunga na mmekusalimu hapa, hayati anakuja, mzee anakuja kuangalia mnafanya nini.
okay, okay.
Sasa tukawa sasa wakati huo sisi tukawa tayari tumetengeneza vibanda huko vya majani tu, tunalala huko huko juu pale pale ofisi penye benki pale ndio tulianza.
Mzee Nyerere wakati huo. Eh. Ah, ya, alafu upande wa benki kuna kanyumba fulani niliona kama ofisi ya CCM. Kwa hiyo ilikuwa ndo tano inatumika wakati huo. Na nikaambiwa pia ile njia ya kupita pale kijijini aliwahi kupita Nyerere hayati. Sijui alikuwa anaelekea wapi, nikaambiwa barabara hiyo alipita Mwalimu Nyerere miaka hiyo.
Na basi kwenye muda wa saa fulani mchana, ilikuwa mchana,
Aha, aha,
wakasema anakuja, kaeni tayari kuja kumpokea.
aha.
Hapo tayari samekuta sauti yake ni kubwa, mapolisi wamekuja hapo, wameganda nini kila kitu.
Ehe. Ehe.
Sisi tumekaa na sisi kakundi ketu pale.
Okay.
Alikuja akateremkia kule kibaoni, ma eneo la mashamba yetu tulilima mpaka pale penye shule ya msingi, ndo aliteremka akaanza kuja ya mguu mpaka huko ofisini.
Okay. Aha. Eh, mpaka huku.
Wakati huu mbunge wetu alikuwa Modestus Choga, Modestus Choga, Choga, Choga au ukoo wa kina Choga hao.
Okay, anaitwa Modestus Chaula. Choga. Ah, okay. Aha. Na hii wakati huo ilikuwa sio wilaya, ilikuwa ni Iringa vijijini.
Aka Iringa vijijini.
Okay.
Basi tumekaa, amefika hapo, tumempokea, maskari wapo, sisi tukawa ni watu tu hivyo. Akasema ehe, wako wapi waliofanya kazi hiyo? Tukajitokeza tukasimama,
Aha.
sijui kama walichukua picha, si hatujui. Akasema sawa, sasa Ninaona kwamba hapa mahali mnapokaa mmejenga tubanda tubanda, je, mnapofanya mkutano mnakuwa wapi?
Aha.
Sema tunakaa penye mti tu hapa tunafanya mkutano wetu, tunapangana tunapokwenda kazini asubuhi asubuhi ile.
Aha.
Akasema ningeomba kama ingewezekana ungejenga kabanda kakufanyia mkutano.
Okay.
Akasema sawa mheshimiwa. Tumekaa tukaamua tukapanga taratibu za kutatua matofali.
Aha, okay.
Kutatua matofali tukaanza kujenga, wamekuja kutumia mafundi walikuwa wanatoka wa ujenzi walikuwa wanatoka chuoni Ilula, ndio wakaja kupima hiyo benki unayoiona tunayo.
Okay. Hapo jengo la benki. Na benki nafikiri wamepangisha hilo jengo. Sasa hizi wamejenga la kwao kule sheli kule.
Bado hawajafungua.
Bado hawajafungua. Mzee una taarifa, umeshafika na kule. Niambia wamejenga jengo lao zuri sana kule. Kwa hiyo hapa itabidi waachie. Hili jengo ni la chama, si ndio?
Hata hiyo ni mali ya kijiji.
Au ni la kijiji? Mali ya kijiji. Aha, okay.
Mali ya wajamaa wakati ule wa ujamaa.
Okay, ni mali ya wajamaa. Okay.
Basi wamekuja kujenga, wakatuletea mabati, simenti nini, wamejenga, wakapiga mafundi kutoka council, wakamwalika tena kwamba wale watu wa jamaa wamekutana nani hapo.
Okay.
Wakati huo tumelipa na ngano nafanya hivi
Ngano. Ah.
eneo kubwa.
Okay.
Alipokuja wakatamka kwamba kaji kabanda kale uliosema wajenzi wamejenga, tukawa tumejenga ile ikawa ni ofisi sasa ya kijiji ya wajamaa.
Okay. Ofisi ya kijiji ya wajamaa. Miaka hiyo ya 70.
70.
Okay.
Amefika tena akasema, naona sasa mnakaa kaaje? Mbona mmeona mmejenga tu inaonekana kama ukumbi tu.
Aha.
Sema kila mmoja anapotoka kwenye kibanda chake anakuja na kiti kukaa tunapofanya mkutano.
Ah, I see. Ehe. Yaani unakwenda kwenye mkutano unabeba kiti chako au kigoda chako.
Kiguli kama hiki.
Ehe.
Basi akasema akageuka kuangalia, sijui ndio uandishi wake, alikuwa anaitwa jamaa yule alikuwa anaitwa jina lake Elia Chema, ndio mwandishi sijui
Ehe. Elihema.
na Elia Chema.
Eliakema. Okay.
Akamsema sema hawa watu afadhali tuwape kakiti na kameza hawa watu wao wanakaa kama sawa.
Aha. Aha.
Ona naandika, akaandika.
Akaandika. Okay.
Basi tumekaa kaa naye pale, akaaga tu akaenda zake.
Aha.
Sisi tunabaki pale, tunasema tuna holi letu hili na sisi basi. Saa 12 kasorobo siku hiyo ilikuja gari long bus imepakia viti 100, meza 15.
Aha. Jioni. Aha. Aha. Viti 100 pale vilikuwa vilienea kweli?
Kwa vingine tunaweka vinabaki baki, tunapanga.
Ah, okay. Okay.
Tukaona hiyo gari, wasema pokeeni viti. Na sisi tukawa watu hapo sasa ndio tulikuwa tunakohoa bwana.
Mkaanza mkawa tena kubeba vigoda nyumbani.
Kaka hiyo sasa mwiko vimetosa.
Vigoda vinabaki nyumbani. Aha.
Penyewe hapa tulikuwa wajamaa ngapi? Tumekuwa tumefikia wajamaa 20, 102.
102. Okay. Ah, sasa hizo manake watu walihamia au ni mlizaa mliongezeka?
Walikuwa wanakuja tu wenyewe kwenye ujamaa kwamba wanaona kama kila kitu tunapolima
Wanakuja. Mhm. Mnalima pamoja.
tunalima pamoja, tunakula pamoja.
Ehe. Mnakula pamoja.
Basi hivi hivi
Okay.
ndio kazi iliyokuwa ikifanyika. Asubuhi tunapokwenda shuleni tulikuwa tunanunua nani sukari nini na nini.
Okay.
Asubuhi pale wana hii kina mama wanapika chai tunakunywa, tunatawanyika kila watu
Machoni. Okay. Kina mama wanapika kwa ajili ya watu wote.
wote.
Ah, maisha yalikuwa mazuri sana.
Bwana, mimi niseme kama ingelikuwa ndio vile Tanzania ingekuwa na hadhi nyingine.
Ehe.
Ndio hapo walishawishika hata kijiji hicho cha Lulanzi nao wakaanza ujamaa.
Ingefika mbali sana. Ehe. Wakaanza ujamaa. Okay. Kwa hiyo Kikubwa kilichokutoa Kilengapasi kusogea hapa ujamaa.
Ndio hicho jamaa.
Na mzee umesema umezaliwa 1920 na najua vita kuu ya pili ya dunia ilipiganwa miaka hiyo 39 mpaka 45. Wakati huo manake huo ulikuwa ni kama kijana kijana hapo hivi, kwa kijana.
Alikuwa kijana vita kuu wanapopigana nani Hitler na nani wenzangu umri wa mimi walienda jeshini, mimi nikawa
Wewe uliponeaje poneaje? Ulijificha wapi mzee wangu?
nilijificha kwa babu.
Kwa babu. Kwa hukuchukuliwa kwa ajili ya kwenda, kwa sababu wakati ule Tanzania tulikuwa tunapigania Mwingereza, si ndio?
Ilikuwa kwa tunapigania Mwingereza nani
Kwa hiyo Waingereza hawakukukamata, ulibidi ulizama ulikuwa kwa babu Businga.
hata mimi nilikuwa kwa jabu Singa huko kwa kijana kama huyu
Aha, okay.
kama huyu hapa, huyu ndugu yangu, babu zake wa hawa wote na wafahamu
Kama huyu Jafeti. Ah, okay. Ehe.
Basi bwana
Kwa hiyo ulikaa kwa babu kule kwa muda gani? Yaani ulijificha kwa muda gani? Na hapa Kilolo kulipata madhara yoyote kutokana na hiyo vita?
ya kwa waliokwenda kuna hii jeshini walikwenda wengi sana sana, wamerudi, walirudi wengi, ila isipokuwa nyakati hiyo ya vita hiyo aliyokwenda kupoteza maisha huko ni mmoja, ni anaitwa Simba Mkali Muhwanumutwa,
Wengi walikwenda na wakarudi. Okay. Ehe. Aha. Simba mkali mwana mutwa.
Muhwanumutwa,
Mgwanu mutwa. Simba mkali. Simba mkali mgwanu mutwa.
Muhwanumutwa,
Aha. Hivi mutwa maana yake ni nini?
mtawala,
Mtawala. Maana yake naona sehemu nyingi.
mtawala,
Maana hata mjini kule kuna sehemu mtaa wa Mtwa,
mtu wa Mkwawa weko mtawala.
Mtwa Mkwa. Maana yake Mtwa maana yake mtawala. Ah, kwa Kihehe maana yake. Aha.
Basi hivyo bwana, tumeendelea hivi kama unavyoona.
Okay. Mhm.
Ujamaa unapokuja kufa, tunapo sasa kuingia kwenye CCM hii, ndio ujamaa ukaanza unakufa.
Mhm. Mhm. Mabadiliko mengi yalikuwa yanatokea duniani wakati huo na nini.
Mengi mengi mengi, basi hivi na hivi basi
Russia ikaanguka na nini na nini, ikabidi sasa mabepari ndo wakawa wanashika hatamu sasa, wakashika hatamu.
Wakashika hatamu hao
Baadaye mwalimu naye akaona akae pembeni.
kaona utawala sio kweli.
Mhm. Ah, I see.
Ndio hivyo ninavyoona mpaka leo
Okay. Na vipi kuhusu, kuna wakati ulitaja shule, ulibahatika kusoma mpaka
bwana. Mimi niseme uongo, mimi sikuingia hata darasani hata siku moja ile kabisa.
ehe. Ah, okay. Hii za asubuhi za kwenda shule wakati wa kupika chai nini?
Hata wakati wa Mwingereza mashule yalikuwemo yameanza. Ile shule ya Kilolo hiyo ilianza kujengwa mwaka 1951.
Ehe. 51. Kilolo ya msingi pale. Okay, kama unaenda polisi kule hivi. Aha. Okay. 1951. Wakati wewe tayari ni kijana kabisa.
Mimi mtu nawaona hata watoto
Na kuoa umeshaoa kabisa au ilikuwa bado?
ilikuwa bado
Ilikuwa bado. Basi ulichelewa mzee wangu.
nilichelewa wakati huo. Sasa nilikuwa nafanya wapi?
Ehe.
Nilikuwa nafanya pale Itwanga pale misheni, palikuwa na nani mzungu mmoja anaitwa Maloya.
Okay. Itwanga kule parokiani kule. Kilolo RC kwa wanaita.
Pale pale nilikuwa nafanya kazi ya uboi, uboi kwa mzungu
Aha. U kwa mzungu. Ah, mlikuwa mnaita nini?
uboi uboi anaita, na hata anapoitwa boy unaitika naam, unakwenda.
Uboi. Ah, okay. Kwa wakati huo. Ah, okay. Ah.
Ndio nilikuwa pale nyakati hizo nimefanya pale kama Twanga kama mwaka mmoja
Ah, okay. Itwanga pale. Okay. Okay. Itwanga kwa ambayo unaifahamu Kilolo, Itwanga ni ilipo parokia ya Katoliki. Kama unaelekea Pomerini, ukienda kama unaenda Kidabaga hivi unakunja kwenda Pomerini, eneo hilo.
kule na
Una Itwanga pale.
panaitwa Twanga.
Aha.
Alikuwa nakaa Jerumani pale,
Okay. Lakini mzee hujaenda shule lakini kuandika naambiwa unajua.
nitakueleza mpaka nikajua kwani
Ulijuaje kuandika?
ilikuwa hivi.
Ehe.
Nilipokuwa sasa nimejanjaruka, niko kama mimi naenda kwenye Wagiriki huko,
Ehe.
nilifanya nani mwezi mmoja ni nani kazi, nikapewa mshahara, nilipewa kwa mwezi nilipata shilingi hizi Sio 30, shilingi 3
Ehe. Ulifanya nini? Ehe. Shilingi 3 kwa mwezi.
Nikachukua senti 50. Nyakati ile wameanza kuleta leta hata vitu viduka vingine vilikuwemo, wengine wanatembeza vitabu.
Ah, miaka gani hiyo?
Basi bwana we
Ilikuwa tumeshapata uhuru au kabla?
Ya Kabla.
Ilikuwa kabla. Ah, okay.
Ndio nikanunua kitabu cha masomo ya kwanza. Kilikuwa kimeandikwa, kimechorwa na kuku, mbata, sijui bweha, sijui nini.
Okay.
Ndio nikawa na niliponunua kile. Sasa nikawa natembea kwa wale waliosoma. Sasa jamani, naomba mnifundishe. Wakawa wakinionyesha tu sehemu la kwanza, basi ukurasa huo watakuja kuta nimemaliza.
Umemaliza. Ah, mzee uko vizuri.
Basi hivyo hivyo ndio kujua kwangu kuandika.
Aha.
Nyakati hizo sasa tayari hata makanisa yamekushaanza kuingia ingia. Mimi nilipokuwa sasa nimekuwa muumini wa kanisa, ikawa kitu kilichonifundisha ni kama Biblia.
Okay. Aha. Huku ilianza kuingia kanisa gani?
Ya nani? Huku kanda za huku kanisa la
Ni KK, ni Walutheri, si ndio? Ah, okay.
Baadaye ndio ikaja Walipakana, walikuwa kama mpaka.
Ikaja Roman. Walipatana.
Walikuwa sumu.
Mapambano yalikuwa makali.
Ilikuwa mwisho wa huko Roman. Kanda hii ya nyanda za juu huku Mlutheri.
Mlutheri. Okay. Baadaye wakaanza tu kufuata.
Sasa walipoanza kusuguana suguana kidogo uhusiano ukaanza.
Sasa hivi naona tuko Okay. Na mambo sasa hivi yako vizuri tu, wala hamna shida. Okay.
Sorry.
Sasa mtazamaji wa Mapi African Channel, nafikiri umefurahia mambo haya ambayo umeyapata kupitia kwa mzee wetu, mzee Msungu mwenye umri wa miaka 104. Sasa hakikisha una subscribe, una like na una share makala hii, na katika makala ijayo tutazungumza kuhusu lifestyle. Sasa hapa tumeongea zaidi kuhusu historia na mambo mengine kadha wa kadha, lakini kuweza kufika miaka 104 na bado kimsingi yuko vizuri kwa umri wake, mzee Msungu yuko vizuri kuweza kufika hiyo miaka 104 na bado anatembea, anaenda kupiga story, akipata time anakuja anaota kajua kidogo hapa, sababu baridi inakuwa kali, sio mchezo. Kwa hiyo lazima kuna vitu alikuwa anafanya wakati akiwa mtoto, wakati akiwa kijana, ambavyo vimemwezesha aweze kuishi karne moja na zaidi, zaidi ya karne, miaka 100, manake ni karne hiyo mzee wangu.
Ndio.
Kuna vitu lazima utakuwa ulikuwa unafanya. Sasa tungependa kuvifahamu, jamii ambayo wanasikiliza channel hii ya Mapi African Channel wangependa kuvifahamu, na hivyo tutavizungumza katika makala inayokuja. Tutazungumza kuhusu alikuwa anakula nini, kazi gani alikuwa anafanya, Ukiachana hizi ambazo amesema za kiuongozi, wakati huo vijiji vya ujamaa, kuna mambo mengine ambayo alikuwa anayafanya ambayo yamewezesha afya yake kuwa hivi ambavyo ipo kwa sasa kwa miaka 104. Mzee, una uhakika ni miaka 104 kweli?
Kabisa.
Sio kwamba watu wanaongeza?
Hata Hapana.
Kweli? Hawaongezi?
Ndivyo ilivyo.
Miaka 104 afu uko hivi mzee wangu?
Basi Ndio hivi.
Mbona uko vizuri? I say, hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare. Katika makala inayokuja, ili upate notification, hakikisha pia umebonyeza alama ya kengele. Tutakwenda kuzungumza na mzee wetu hapa atuambie alikuwa anakula nini, maisha yake kiujumla, kazi gani alikuwa anafanya, kitu gani alikuwa hatumii, kitu gani alikuwa anatumia, ili kwa wale ambao wataweza waone kama wanaweza kuiga, japo sasa hivi maisha yameshabadilika sana, vitu hivyo vinaweza visiwe vinapatikana, lakini kuna namna tunaweza kufanya. Asante sana, bye bye, tukutane katika makala hiyo tukiwa na mzee wetu Msungu. Bye bye.